Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Johari Online TV, karibu siku hii ya leo tunakuletea tafakari ya njia ya msalaba, tukitambua kwamba tupo katika kipindi cha Kwaresma na kila Ijumaa tunapata nafasi ya kuambatana na mkombozi wetu Yesu Kristu kufuata njia ile aliyoifuata hadi mwisho wa maisha yake, ambayo ni safari ya ukombozi. Ninayekuletea tafakari hii ni mimi Shemasi Leo Nkusa kutoka Jimbo Katoliki la Kondoa, ninayofanya utume wangu hapa Parokia ya Roho Mtakatifu, Jimbo Katoliki la Kondoa. Basi ndugu zangu wapendwa, tukitambua kwamba tupo katika kipindi cha Kwaresma, tunapata nafasi kila Ijumaa ya kushiriki au kuadhimisha ibada ya njia ya msalaba ambayo inatukumbusha njia aliyopitia mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristu katika kutukomboa mimi na wewe. Lakini njia hii ya msalaba, ndugu zangu, ilianzia wapi? Au historia yake kwa kifupi inaanza na nini? Kwanza kabisa lazima tufahamu kwamba katika njia hii ya msalaba tunatafakari fumbo la ukombozi, yaani fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu. Lakini ibada hii haikufahamika sana nyakati za mwanzo hadi hapo ilipowekwa chini ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi, yeye ambaye alitaka kufuata au kuangalia vituo vile vyote ambavyo Kristu alipitia katika mateso yake. Hivyo watu wengi walianza kuifuata njia hiyo ya msalaba au kufuata maadhimisho hayo ambayo kimsingi ni ibada inayowaleta karibu watu wa Mungu kwa kutafakari mateso ya Kristu. Lakini pamoja na hayo yote, mama yetu Bikira Maria anakuwa ni mtu wa kwanza, kwani yeye alifuata njia hii hadi mwisho wa mateso ya mwanaye. Na tukirejea katika sala ile ya mbele ya altare tunayoisali kwamba nawe Maria Bikira Mtakatifu uliyefuata njia ile nyuma ya mwanao Yesu, uniangalie kwa wema, unitie moyo mkuu, nisipende dhambi tena. Kwa hiyo mama yetu Bikira Maria alifuata njia hiyo ya mwanaye ambaye amepitia mateso mengi, na mnaweza mkaona ni jinsi gani mama huyu anavyoonja uchungu anaoupitia mwanaye mpendwa wetu Yesu Kristu. Basi tutatafakari kituo kimoja hadi kingine, tukiangalia katika kila kituo tunapata fundisho gani la msingi. Na tukianza na kituo cha kwanza, tunaona au tunasikia kwamba Yesu anahukumiwa afe. Wayahudi walimpeleka kwa Pilato mkombozi wetu Yesu Kristu ili ahukumiwe. Na katika kituo hiki tunaona Yesu anajitoa sadaka kwa ajili ya watu wake. Hii ni sadaka inayoonyesha upendo usiohitaji fidia, upendo usiohitaji kulipwa tena. Ni upendo ambao kwa lugha ya Kigiriki tunasema kwamba ni agape, upendo usiokuwa na mipaka. Na kwa maneno mengine kwa lugha ya Kiingereza wanasema kwamba ni vicarious sacrifice. Ni upendo ambao hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuutoa. Ni Yesu Kristu pekee aliyeweza kuutoa huo upendo. Kumbe ndugu zangu, nasi katika maisha yetu kuna namna nyingi tunaweza kujitoa sadaka kwa wengine, kuwasaidia wenye shida, maskini na wasiojiweza bila kuogopa. Tunasikia hapa mwishoni tukiambiwa kwamba hata mimi ningeweza kutenda mema mengi, lakini naogopa macho na maneno ya watu. Basi tusiogope kutenda na kuwasaidia wale ambao ni wahitaji katika maisha yetu. Na katika kituo cha pili tunasikia Yesu anapokea msalaba. Yesu anatufundisha nini katika kituo hiki?
Anatambua wazi kwamba yeye njia anayoiendea ni njia ya mateso, ni njia ya msalaba. Kumbe anatufundisha mimi na wewe kuwa na moyo wa sadaka wa kujitoa kwa ajili ya wengi. Wapendwa, njia ya kwenda kwa Baba ni njia ya mateso, njia ya msalaba, na wala hakuna njia ya mkato. Lakini mara nyingi hata katika nyakati za sasa tutasikia au tumeona watu hawataki kusikia Injili ya Kristo, bali wanataka kuhubiriwa Injili ya mafanikio, maisha yasiyokuwa na msalaba, maisha yasiyokuwa na changamoto. Tunataka tupate haraka haraka. Kristo leo hii anatuonya wazi nasi katika maisha yetu kwamba tunayo misalaba yetu, lazima tuibebe vyema bila manunguniko na tuifikishe vyema mwishoni. Kumbe basi tunaalikwa kutumiza wajibu wetu katika maisha yetu ya kila siku. Katika kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Katika ibada hii tunaona kwamba Kristu ataanguka mara tatu. Tunaona katika kituo cha tatu, kituo cha saba na kituo cha tisa. Kwa nini Yesu anaanguka? Anaanguka kwa sababu ya uchovu, madhaifu anayoyapata, na haya yote yanamfanya anakosa nguvu. Na Yesu anatufundisha kuwa hata sisi katika maisha yetu wakati mwingine kwa udhaifu wetu tunaanguka dhambini, lakini kamwe tusikubali kubaki katika dhambi, bali tuinuke mara moja, kwani kuanguka dhambini haina maana kwamba hatuna nafasi ya tena kuamka na kuendelea na maisha mengine. Kristu kwa upendeleo ametupa sakramenti ya upatanisho. Kumbe tunapoanguka dhambini, tunapoona kwamba tumeshindwa, tunapaswa kuamka tena kwa kuiendea sakramenti ya upatanisho. Hapo tunajipatanisha na Mwenyezi Mungu, tunajipatanisha na wanadamu wenzetu, na tunarudisha upendo ule ambao umepotea kwa sababu ya kuanguka kwetu katika dhambi. Na ili tuweze basi kustahilishwa furaha hiyo ya uzima wa milele, ni lazima tutambue hilo katika maisha yetu, tuamke kutoka katika lindi la dhambi, katika maisha ya kale, maisha ya dhambi, na tuanze maisha mapya, maisha ya uzima wa milele. Tunaingia katika kituo cha nne, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, na hapa tunakuta kwamba Yesu anakutana na mama yake. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, Mama Bikira Maria amekuwa bega kwa bega kumsindikiza mwanaye katika mateso anayoyapitia. Hivyo katika kituo hiki tunaona jinsi mama huyu pamoja na mwanaye wanakutana. Tunaambiwa kwamba ni uchungu wa mwanaye ambaye yeye anayepitia mateso hayo ndiye anayemfanya mama huyu pengine ajisikie vibaya. Lakini mama huyu anatufundisha kitu gani? Katika msemo wa Kiswahili tunasikia kwamba uchungu wa mwanaye aujuaye ni mzazi. Kwa hakika mama huyu toka mwanzo alipoamua kufuata njia hii ya mateso pamoja na mkombozi wetu Yesu Kristu, anatudhihirishia katika maisha yetu kwamba kina mama ni watu wa muhimu katika maisha yetu. Wanaonja shida tunazozipitia. Na tunasikia kwamba wote wawili, mama pamoja na mwanaye, wanaona uchungu mwingi kwa kuona mateso anayoyapitia mkombozi wetu Yesu Kristu. Basi katika kituo hiki tujifunze nini au tuombe nini kwa Mwenyezi Mungu? Hatuna jipya la pekee. Tuwaombea kina mama wote ambao wanafanya kazi kubwa ya malezi katika jamii zetu. Lakini pia tuwaombee watoto wao nao wao watiifu, wawatii wazazi wao, ili katika makuzi yao na malezi yao yasiwe kikwazo katika jamii. Ndugu wapendwa, na sasa tunaangalia kile kituo cha tano, ambako katika kituo hiki cha tano tunakutana na huyu ndugu yetu wa kuitwa Simoni wa Kirene. Yeye anafanya kazi ya kumsaidia Yesu. Simoni wa Kirene anatufundisha nini katika maisha yetu, katika Ukristo wetu, katika Ukatoliki wetu? Kuwasaidia wengine katika mahangaiko yao, kuonja shida za wenzetu. Wako wengi wanaoteseka na hawana msaada. Swali tunaloweza kujiuliza, je, mimi na wewe au sisi ni akina Simoni wa Kirene katika familia, katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, katika mitaa yetu na katika jamii yetu kwa ujumla? Simoni wa Kirene anaona kweli Kristu anateseka, anachukua jukumu hilo la kumsaidia kubeba msalaba. Katika kituo hiki tuombe neema ya kuonja shida za wenzetu na kuwasaidia pasipo manunguniko wala pasipo kuchoka. Na katika kituo hiki pia kwa namna ya pekee tunaalikwa kuiombea miito, hasa miito ya upadre. Simoni huyu wa Kirene anawakilisha wengi ambao wanatamani kuifuata njia hii ya mateso kwa kuwa makasisi, kuwasaidia na kuwaongoza watu wa Mungu, taifa la Mungu katika maisha yao. Hivyo basi, tunaposali kituo hiki cha tano, tukumbuke hilo la msingi, tuiombee miito na hasa miito ya upadre. Katika kituo cha sita tunakutana na Veronika ambaye yeye anapangusa uso wa Yesu. Kituo cha tano na kituo hiki cha sita kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba vinaendana. Simoni wa Kirene katika kituo hiki cha tano anamsaidia Yesu, lakini Veronika yeye naye anamsaidia Yesu kwa kuupangusa uso wa Yesu ambao umejaa jasho na damu. Lakini Kristu anaona kweli huyu ni mtu anayejali mateso anayeyapitia. Hivyo basi anachokifanya Kristu ni kumzawadia zawadi, pengine sio ya fedha wala kitu chochote, lakini zawadi ya sura yake ya pekee katika kitambaa hicho. Basi tunajifunza nini katika kituo hiki? Tunapotoa misaada kwa wengine, tunapowasaidia wenye shida, hata mara moja tusidhani kwamba tunaweza tukapata zaidi, lakini tutambue kwamba Mungu mwenyewe ndiye anaweza kutuzidishia hata mara mia zaidi. Kumbe tunapowasaidia wenye shida, tuwasaidie kwa moyo wote, na Mwenyezi Mungu aonaye sirini, yeye ndiye atakayetujaza. Ndugu mfuatiliaji wetu, mpaka hapo tumefikia katika kituo cha sita. Bila shaka umefuatilia vyema na tumeanza vyema kwa kuanza kuona historia ya njia ya msalaba, na mpaka hapa mwishoni, vituo hivi viwili vya mwisho, kituo cha tano na kituo cha sita, tumeona ndugu wawili ambao wanaonekana kuwa ni muhimu sana, Simoni wa Kirene pamoja na Veronika. Hao wote wanatuasa au wanawakilisha watu ambao wanafanya kazi muhimu sana katika utume wetu, mapadre na masista. Hivyo tunaalikwa kuwaombea au kuiombea miito katika kanisa. Basi hadi hapa, tufuatilie tena kipindi kijacho ambapo tutaendelea kuangazia kituo kile cha 7 hadi cha 14. Basi niliyekuletea tafakari hii kwa sehemu hii ya kwanza, kituo cha kwanza hadi cha sita, ni mimi Shemasi Leo Nkusa kutoka Jimbo Katoliki la Kondoa. Hadi wakati ujao, tuendelee tena kuifuatilia Johari Online TV. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.